Kisha nitakuruhusu uweze kuketi. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya, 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 Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe. Pigia tu Yesu makofi. Chukua tu nafasi yako ukaweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa afya na uzima. Mungu ameweza kunizawadi. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni zawadi kubwa kusimama na kuwa hai siku ya leo, na pia ni zawadi kubwa pia kusimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sina budi kumshukuru kwa kuniwezesha kurejea tena mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda mrefu, hata wengi naona wengi ni wageni. Nilikuwepo hapa na Mungu akakusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua kila jambo linapotendeka, usiwe mtu wa kuhukumu kwa kila kitu kinachotendeka ama kinachotokea katika maisha yako. Mambo mengine hayawezi tokea ama hayawezi tendeka pasipo Mungu kuruhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ninashukuru Mungu kwa hilo, maana kupitia hilo ni Mungu kwa ajili ya waimbaji wa kanisa hili. Mimi huwa ninawafuatilia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna huduma ambayo naipenda ni huduma ya kanisa hili, na kama kuna mchungaji ambaye nimemuona tofauti katika maisha yangu ni mchungaji wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningependa tu kukushauri jambo moja, usiwe na tabia ya anaitwa nani? Huyu mnyama ambaye anakuanga mlafi, fisi. Usiwe kama fisi, uishi mahali ukose utamu. Unaishi ndani ya miwa na haujui utamu wa miwa, na mwenye anajua utamu wa miwa anatoka mbali akikuja. Ama usiwe mtu mwenye tabia ya kuishi karibu na kisima. Watu wanakuja wakichota maji, wewe unasema tu si yako hapa, utachota tu. Watu wanachota tu, wanachota, baadaye unastukia maji yameisha kisimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye unamalizikia kuomba. So ningependa tu kukushauri nikwambie kwamba unapokuwa chini ya huyu mchungaji, jaribu kuangalia kile ambacho kiko ndani yake, na ukiheshimu mafuta basi pia utapata baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiheshimu nabii utapata reward ya nabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiheshimu mchungaji utapata reward ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina ushuhuda kidogo kabla niweze kuleta neno la Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu. Hakika naweza sema Mungu amenitoa mbali. Leo hii kusimama hapa sidhani kama ningefaulu kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nimeona mengi mpaka hata wakati mwingine sasa nakosa maneno ya kusema, ambapo sasa ukiangalia na macho ufahamu wenyewe unakuja, maana tayari umeshaona mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That's why today we need influence people, watu ambao wamepitia mambo katika kanisa, ambapo unapata kwa mfano mnaweza kuwa na programu kama ya matanga, mkiwa na watu ambao wamewahi kuwa katika shughuli za matanga hamwezi tatizika. Mkikuwa na harusi na kulikuwa na watu ambao wamefanya harusi, wamekuwako kwa mikutano ya harusi, wana experience, wanaweza eleza, hamwezi sumbuka, hamwezi pitia ugumu. Lakini kanisa likilea tu watu ambao ni wa imani pekee, watu wa kiroho peke yake, licha litakuwa linaenda vizuri, lakini kuna mambo hayataenda. Bwana Yesu asifiwe. Because you need to understand that in the church not all people have come here because they are saved. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja kwa sababu wanaona lile kanisa liko nzuri na liko na vyombo, liko na drum set. Kwanza ile keyboard ni kubwa, iko na muziki. So mtu ako hapa for the interest of something.
Not because of Christ. But it is not good to judge mtu kama huyo. Si vizuri uweze kumjudge. Nina sababu kuomba. Unaweza pata huyo mtu ni mpiga keyboard mzuri sana, lakini ikifika wakati wa kutoa sadaka ni mgumu. So kila mtu ana umuhimu kanisani, hata kama ana udhaifu wake huo mchache tu ambao anao. Na ndio sababu asubuhi tulipata neno hapo asubuhi kwamba ukikua kuna mambo hautakuwa mwepesi kuhukumu. Ukikua, ukiwa mtu ambaye umekomaa, hata ukiona mistake mwimbaji akifanya unaelewa, unajua hiyo ni kawaida inatokea. Hata wewe ukisimamishwa hapo utakosea. So utakuwa mwepesi wa kuvumilia udhaifu wa mtu na kumtunza mtu vile alivyo na kumwacha vile maana Mungu pekee ndiye anayefanya kazi ya kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka tufunue Biblia yako. Kuna mambo tu machache nataka kuongea. Ningependa kuongea kuhusu kuwa na imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani katika Kristo ni jambo la rahisi kusema, lakini ni jambo gumu kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaweza sema kwamba mimi ninaamini, mimi ninaamini naweza pona, lakini ni vigumu kuapply hiyo imani ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu analisikia neno la Mungu, lakini ni vigumu kuliweka hilo neno la Mungu katika matendo. Na ndio sababu unapata tu Wakristo ambao tunachukua muda mrefu kukua, tunachukua muda mrefu kumfahamu Mungu. Nashukuru maana mara nyingi sana napenda kufuatilia mahubiri ya mchungaji, na ni kweli nimependa hiyo huduma yake na nimependa moyo ambao ako nao. Ni mtu ambaye anatamani kufahamu kweli. Imani ambayo tulio nayo inaweza kuwa na utofauti mdogo tu, lakini wakati tunapokuwa na imani ya Mungu lakini ina utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufafanulia uelewe kwa nini imani ambayo uko nayo inaweza kuwa na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwamba wakati uliokoka kulikuwa na sababu iliyofanya ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuokoka sisi wote kwa njia inayofanana. Wewe huenda ulifanyiwa evangelism ndio ukaokoka. Wewe huenda uliona uko na magonjwa ukaamua kuokoka. Wewe pengine unahitaji msaada ukaona kwamba ukienda kanisani utapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio kunaleta utofauti wa imani kumtumikia Mungu. Kwa sababu vile mimi nilivyo na moyo katika Kristo itakuwa na utofauti vile wewe ulivyo na imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameokoka kwa sababu amepitia shida, na kwa sababu amepitia shida ameona hakika nikimwacha huyu Mungu siwezi. Nimeona mambo mengi, licha watu wengi wanatamani kwenda Nairobi. Nairobi ni mzuri kwa jina, lakini usiende huko ukifikiri kuna furaha huko. Huko hakuna mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Nairobi nakukaribisha kwa upendo, kukaribisha kwa vitu mzuri mzuri, hata unaweza anza na kazi ya kukulipa vizuri. Baadaye sasa ndio ikufanye kuwa mtu wa Nairobi. Hiyo kazi haiwezi chukua hata sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hiyo kazi inaisha, kupata kazi ni ngumu kama kusafiri kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini watu wako Nairobi wengi na wana miaka lakini hawawezi rudi nyumbani? Nikafanya utafiti nikapata kwamba watu wengi wanapofika huko maisha ikiwa ngumu, sasa mtu anaangalia, nimechukua miaka 5, miaka 6, miaka 10 sijawahi enda nyumbani. Sasa kazi imeisha, sina kitu. Nikienda nyumbani ni nini watu wataona waseme nimekuanga Nairobi?
Anasema wacha niendelee kutafuta tafuta mpaka ile siku nitapata kitu ya kwenda na nyumbani. Wakati ameshapata kazi, ameanza kufaulu, wakati tu sasa ndiye anapanga kwenda nyumbani, kazi inaisha tena. Sasa mtu anaamua tu anasema, ah, sisi ni watu wa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Na Nairobi unaweza anza na kuibiwa mchana tu, hata kama umeenda tu kujisaidia, ukirudi kwa nyumba unapata ni kiwanja. Nashinda tu, hizi dakika 5 nimetumia kwenda pale, naweza rudije nione TV hakuna, nirudi nje nipate tu hakuna gasi, hakuna. Yaani inaibiwa kwa sekunde, na wakati huo si kwamba jirani hawako, kwa walikuwako, lakini hawakuona mtu. Maana Nairobi hakuna mtu anajali jirani. Ati mlango inafunguliwa mtu atoke nje angalie nani anafungua, hakuna mtu ana hiyo muda. So Mungu amenisaidia, nimepita kipindi kigumu, kipindi cha kula mboga ya sewage. Bwana Yesu asifiwe. Nakula mboga ya sewage na uji. Hiyo ni lunch imeisha, na usiku bado hujajua kama utakula. Lakini wakati huo bado naendelea tena, nikiingia kanisani tena na hudumu vizuri sana. Tena hiyo siku ndio nitaimba kwa kiwango ambacho sijaimba. Lakini wakati huo sina kitu kwa nyumba na tena nimelala njaa. Maana Mungu hawezi angalia ati kwa sababu hujakula leo sasa pumzika usiombe. Sasa ndio sababu nataka nijaribu kukufafanulia imani ambayo watu wanayo. Watu wana imani ya kwamba mtu anaangalia faida ndio amtumikie Mungu. Mtu atakuja kanisani kwa sababu anaona nikienda kanisani leo nime nguo zangu nimepiga tiwi vizuri na niko na nguo raundi hii Jumapili niko na nguo nzuri. Wakati hana nguo anasema haendi. Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii muonekano, Mungu haangalii chochote ambacho uko nacho katika maisha yako. Mungu anathamini tu nafsi yako. Bwana aina gani? Kuna imani ambayo unaweza tumia muda mrefu katika wokovu na isifanye chochote. Unaweza kuwa Mkristo wa miaka lakini haujawahi ona hata ushuhuda. Ushuhuda wako tu Mungu amenilinda, Mungu amenitunza, nimesafiri salama, yeye ndio ushuhuda. Kuna watu wanatamani kusikia ushuhuda ambao hata mtu akiona yenyewe anasema, ah, kama ni Mungu hata mimi naokoka. Sasa hapo ndio utaelewa kumbe imani inakuwa kupitia challenges. Na uelewe challenges ndio Mungu hutumia kupima kiwango cha imani yako. Na Mungu hata kupima kulingana na ati zaidi ya imani. Biblia inasema hatujaribiwi zaidi ya imani yetu ama zaidi ya uwezo wetu. Mungu ana uhakika kila ambacho anachokujaribu, hata kama ni ugonjwa, anajua mlango wa kutokea. So imani itakugharimu kutoka, ama kukosa imani kuumia katika hiyo pengo. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nifunue kitabu cha Marko, funua kitabu cha Marko. Soma huo mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 22 na 24. 22 na 24. Biblia inasema, have faith in God. Jesus answered, truly I tell you, if you say to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believe that what they say will happen, it will be done for them. 24. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati unaomba si ati uombe ati itakuja. Yaani omba ukijua tayari umeshapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto katika imani ndio hii. Leo ukweli ni kwamba watumishi wengi ama watu wengi wanajaribu kufanya vitu, si ati wanafanya, wanajaribu kufanya. Mtu anajaribu tu kuomba, si ati anaomba. Mtu anajaribu kuabudu Mungu, sio kwamba anaabudu. So people are trying. Hata ministry za leo Na nikagundua pia kumbe wakati foundation ya imani yako ikiwa mbaya, basi hata kumtumikia Mungu hautamtumikia katika njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Because mtu ataingia katika maombi, na nimekuja nikagundua challenge moja kwa kanisa la leo, na kwa kiwango ambacho Mungu amenitoa na experience ambayo Mungu amenifundisha, ukweli kwamba mimi siwezi vumilia hypocrite. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi vumilia kudanganya ama kupretend. Kama siwezi, wacha tu ibaki sijui. Bwana Yesu asifiwe. Because hypocrite haiwezi leta reward yoyote ya faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kwamba hata leo watu wanajaribu kufanya kwa sababu wanaona wanaweza fanya, sio kwamba wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi, unapoingia katika maombi, je, huwa unaamini kwamba kila kitu unachokitamka kinajibiwa, ama unaombanga ukijaribu? Na changamoto ama tatizo ama adui anayefanya maombi unapoyaomba na unakuwa na doubts, ni wakati unaomba lakini hauko sure. Hata unaweza pata kwamba wokovu wako hauko sure. Mtu akikufikia tu vizuri tu na confidence na kuulize tu, umeokoka wewe kweli? Umeokoka? Tena unaweza rudi nyuma useme hapo hapo Mungu ndiye anajua. Lazima utasema hapo Mungu ndiye anajua. Mtu akikuuliza unaamini kwamba nikikuwekelea, na si kwamba hawawezi pona, wanaweza pona. Mpendwa, unaweza pona. Wachana mambo na daktari. Mimi huwa mimi sijui kubelieve ripoti za madaktari, zinavunja moyo. Unaishi na stress. Ati wewe uko na hali sasa vile iko hivi, wewe utakuwa tunameza madawa, na wewe pia unaamua, mnakubaliana na madaktari na mnameza madawa. Lakini wakati huo hata wewe unahubiri ukisema Mungu anaponya. Kwa hiyo hiyo imani yako ina utofauti. Ikifika kwa mtu mwingine unaweza mwambia anaweza kupona, lakini wakati wewe mwenyewe huamini kama hii magonjwa niko nayo naweza pona. So saa zingine mi huwa najishauri, saa zingine hata nakuanga na aibu kuongea kitu ambacho mtu atakapoangalia akose kupata result, kwa sababu hautakuwa umesaidia mtu. So imani ambayo unafaa kuwa nayo ni imani kwamba hata wakati unasimama hapa na unaombea watu, mtu akiwa kule akiwa naamini, na wakati huo unaamini kwamba kuna mtu anapata huko uponyaji, mtu anaguzwa tu. Kuna walimu fulani huwa nawapenda kuwafuatilia katika mtandao. Utapata mtu anahubiri lakini kule watu wanafunguliwa. That is the kind of faith we need to have. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo grace inaweza increase wakati umetengeneza mahusiano yako na Mungu, wakati unabidia kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ya kutegemea kwamba lazima vile mchungaji amesema asubuhi, lazima usukumwe ndio uone kwamba sasa umefunguliwa. Sometimes vitu zingine ni sarakasi. Tayari unayo mamlaka. Hata wewe kuna hali fulani tu na ikomali tu na iondoke namna hii. Na Mungu kila ambacho anachoangalia ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani, unajua kwa nini mimi nilikaa miaka mingi sana, hata nikirudi kuhudumu hapo kutoa sadaka bado nilikuwa bado niko na shida. Lakini nilikuwa nahubiri. Lakini kutoa sadaka ningekuja na 100. Yaani hata nikiwa nimekaa pale napigia budget hiyo 100 haitoshi. Na unasema nitoe sadaka. Nitaenda na sadaka. Yaani nilikuwa naenda nayo. Nikishaenda nayo ninaanza kuugua. Sasa hizi pesa zitakuja tu ziishe. Sasa mbona sikutoa? Na tayari nimeshatoka kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilipoelewa kutafuta Mungu katika ufahamu wa imani, kila kitu kinahitaji imani. Mpendwa, acha nikwambie, si kujisifu. Ukiwa na imani thabiti, ukimjua tu Mungu vilivyo, huwezi vumilia unafiki, Na huwezi jifanya unajua. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine, maana ninataka kumalizia. Jambo lingine, ukimjua Mungu vizuri, utakuwa mtu ambao uko sensitive kwa kila kitu ambacho unafanya. Utakuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Soma Joshua chapter 1 verse 8. Napomaliza, nataka nikwambie hapo nikikuacha. Usiwe mtu ambao unamjua tu Mungu tu. Sometime hata wanasema hata kama sina ufahamu mwingi wa kibinadamu kwa mambo ya kawaida, lakini neno la Mungu ni msaada mkubwa sana. Kama umefika hapo kwa lugha ya Kiswahili tusomee verse 8. Kuna mtu ako na lugha ya Kiswahili? Yangu inasema, keep this book of the law always on your lip. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila kitu kinahitaji neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu liliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba dunia kwa neno lake. Kama kuna kitu unaweza tumia kucommand kila kitu ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuwa anafanya kila kitu kupitia neno, basi hata neno pia linaweza umba maisha yako. Saa zingine mimi huwa najiombea kupitia neno. Napenda kitabu cha Psalms sana. Hata ndio kimebadilisha pia saa zingine staili yangu ya kuomba. Maana tunaombanga tu mtulie kwa, alafu tatizo kwamba wengine kwa sababu wana ndimi za kukramu. Sasa mtu anamwaga ndimi, kuna ndugu fulani mpaka nikasema hata kama huo ndio vile Mungu pia anavyofanya kazi. Pia sijui mtu anaweza anza kuomba na ndimi saa 1 na amalize saa 12 akiomba na ndimi. Sawa, inaweza kuwa neema. Lakini elewa, kufanya kitu bila ufahamu ni waste time. Unahitaji ufahamu kutoka katika Mungu. Mtu akitaka kukulaumu akirudi kwa maandiko anasema lakini ni kweli hii si ya kuzungumzia, na mtu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kama unaweza anza ndimi hata hujazama, hata hujaomba dakika 3, lakini tayari wewe Roho wako Mtakatifu ako active ndani yako. Yaani wewe ukianza inaanza tu immediate. Sio uko na neema kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ndimi zinakujanga automatically na zinakuja wakati umeguza moyo wa Mungu. Na hata wakati huo pengine utakuwa ujielewi hiyo anga ambayo uko ndani una operate ndani. Kile ambacho kulingana na ndimi, kulingana na kutafsiri, kwa sababu kuitafsiri watu wengi wanaiomba kwa ndimi lakini hawajui kuitafsiri. Wakati unaomba kwa ndimi, understanding yako mahali iko ndio kitu ambacho unaombea. Lakini wakati unaomba lakini hauna any understanding ya kitu, kuna uwezekano unaongea tu maneno lakini bado hujamaanisha kile ambacho unafanya. Lakini wakati umezama, because wakati huo ulimi haukuangi sasa wako, ni Roho wa Mungu amechukua control. Hata maneno vile yanatoka, hata sio vile wewe unatoanga maneno, maneno yanateleza yenyewe, na vile yanatoka yenyewe, hata mwenyewe hutaki hiyo sauti itoke na inatoka hivyo. Ndio sababu angalia waimbaji ambao wanaomba kwa ndimi, kuna style unaweza pata hata ukiona ule mwimbaji vile anaongea hapo kwa ndimi, hata unasema tu natamani uongee hapo because ameflow na ile anga ambayo operate ndani ni tofauti, because hapo inakuwa umejiachilia sasa, si wewe.
Unajiacha nyuma, sasa ni wewe, roho yako na Mungu, imani yako, kila kitu ambacho unafanya action, neno la Mungu ni kubaki nyuma. Kitaka kufanya uamuzi, jaribu kutafuta neno la Mungu kama ushauri. Mimi sasa zingine nasema kuna wakati, sipendi kutaja jina, ila napenda kutoa ushuhuda. Tulikuwa tunafanyia msichana fulani deliverance, tukawa wawili tunamuombea. Sasa wakati tunamuombea, najua mimi huwa na believe kwamba hata si lazima nikuguze, because kama niko na power, niko na authority na ni Mungu amenipa that grace ya kudeliver, nafuata nitamke tu neno na mtu ufunguliwe. Hata nikusindilie mikono na uwezo wa kufunguliwa, hautafunguliwa tu. Unafikiria ufahamu wa kupiga mtu makofi ndio vile Yesu alikuwa anafanya deliverance? Najua sometimes let us imitate the doings of Jesus. Piga mtu makofi mpaka mtu ana sasa, pengine mtu anafanya hivi kwa sababu anasikia uchungu wa kumpiga makofi, wewe unafikiria ndio shetani, ndio pepo linataka kutoka. Najua sometimes we like to fake things. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo nimeyaona Nairobi. I tell you because I have seen this thing in Nairobi. Na nakosaka kuvumilia. Yaani wakati niliona tu anaanza kusugua chini, mimi nikaamuka tu, kaweka mikono yangu kwa mfuko nikaendea sana, nikasema acha aendelee kusugua mimi. Because kulingana na imani yangu, this is not the kind of act I should do. Bwana Yesu asifiwe. If you have faith, vitu vinafaa kufanyika automatically. Na vikikosa kufanyika automatically, endelea kutafuta Mungu mpaka vitendeke automatically, usilazimishe. Saa zingine wanasema mchungaji anaweza kuwa mhubiri tu na afundishe na atunze walimu kanisani, wafundishe. Anaweza kuwa mzuri kwa deliverance, lakini wengine ni wazuri kwa kuhubiri, lakini hawezi kufanya deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinafanyika na maajabu yako hata wengine mumeyaona. Baada hata mimi nikasema sometime mimi kiona kitu kama hiyo, mimi natulia tu na kuangalia tu, sitakusumbua, tamaliza tu, nikimaliza nitakwambia tafuta Mungu. Kuna watu wana ufahamu, unaweza fanya vitu vingine ukifikiria watu hawajui, watu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta Mungu, mahusiano yako na Mungu ndiye atafanya vitu viwe rahisi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa maisha yangu sina kitu cha kujivunia sana kenye naweza onyesha ati hii ndio ghorofa yangu, maana tayari hizo tu ni vitu za dunia tu. Lakini kile ambacho ninachojivunia kwamba Mungu ako upande wangu na natamani nimjue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi hata nimefika mahali ambapo nikiweka channel na nisikize tu hayo mahubiri vile yalivyo na nione tu ni uongo na lazima tu naendea tafuta kitu kingine ya kuona. Siwezi endelea tu ati nione tu nione kama kuna revelation hapo. Huwezi pata revelation mahali mtu ahubiri injili ya kweli. Utapotea. So kama wewe unatafuta kanisa la kweli la kuabudu Mungu, tulia mahali hapa utafute Mungu. Nilianza nikisema mimi nimempenda huyu mchungaji, si kwamba pengine mazingira manini, the kind of the faith anakuwa nayo. Hata ni mtu mwenye ukiongea mistake na anakucorrect that immediately, akuhurumie, tayari Mungu alishatuhurumia. Ni mtu ambaye anasimama na haki na ukweli, na hiyo ndio imani ambayo natamani watu wawe nayo. Mimi siku hizi nikienda mahali siachangi kufundisha watu kuondoka katika njia ambayo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you have faith, wapendwa, hata si lazima kanisa lifurike kama usaa. Litajaa watu ambao wanaufahamu, watu ambao wako na knowledge ya watu. Mahali watu wanafurikanga ni mahali watu wamefuata kitu. Mahali hizi zimejaa, zimefuata harufu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So watu waje hapa kwa ajili tu ya kutafuta Mungu. Yaani hata mtu aone imani iko ndani yako, afuata kuja kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wanaweza kosa kuelewa, lakini naugua sana kwamba uweze kuelewa kwa nini unafaa kuwa na imani na kwa nini unafaa kujua Mungu. Mimi namjuanga Mungu mpaka hata saa zingine kuna wimbo hata kwa laptop yangu nawekanga nyimbo, naweka ina nasikiza, naona huyu hakuimba akiwa kiroho, huyu aliimba kimwili, naweka kando, siwezi waste time kusikia hiyo. Nataka kusikia wimbo ambayo inanikuza mpaka hata nanyenyekea. Si ati bora wewe umeweka wimbo, bora ni wimbo tu, mtu aliimba off mpaka hata wewe mwenyewe ukiangalia haingii, hata hiyo sauti yenyewe haiguzi. Chukua kitu ambacho kinaweza weka thamani katika maisha yako. Kama ni wimbo, huo wimbo hata wakati una shida na ukiweka hiyo wimbo huwa inakutia moyo. Weka aina ya hizo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wahubiri siwezi fuata kwa media. Kuna wahubiri naweza fuata nikimsikia mpaka naona najiona kumbe mimi sijui. Kumbe watu na hii revelation ni ya wapi? Mpaka unafunua Biblia mpaka unasema sasa hii ningesema mimi nitafute ningepata. Lakini wewe bora ni mhubiri. Mhubiri. Bora ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bora ni kanisa umeingia. Mahali ulimwengu mahali tumefikia si mahali pa kufungua tu Biblia na unaanza kutafuta maandiko, mstari hapa. Kesho sijui nihubiri wapi, unaanza kutafuta. Utaenda kuongea kafu. Enda kwa maombi, revelation inaweza kuja tu kwa maombi. Saa zingine naingianga kanisani, nimeandika ujumbe na wakati nilikuwa naandika ilikuwa inaniwasha. Lakini wakati unaingia tu kanisani hivi tu, ukiwa tu unaabudu Mungu ama uko kwa maombi, revelation inabadilika. Mpaka ukijaribu kujifiti kama unaweza hubiri hiyo maandiko, unaona tu na maneno ya kusema hakuna kitu. Unaona tu kwa kitabu kamekuja kamoja peke yake. Ama isikuje kitabu, ikuje tu ni heading ya revelation. Sasa ni kazi yako wakati uko kwa maombi unaanza kuomba ukitafuta maandiko ya kuendana na hiyo heading. Maana hiyo heading ndio imebeba ujumbe wa watu wote. Tuache tu kupretend wakati mwingine vitu zisipoenda vizuri, wacha kuvumilia. Hata ukienda mahali ukiona mtu akifanya kitu ambacho sio sawa, usivumilie, mwambie tu. Because hapo wewe ni mhubiri tayari. Na uelewe Biblia inasema chuma hunoa chuma. Hata mimi nikiondoka hapa, mchungaji ana ruhusa ya kusimama hapa naseme, wapendwa, nataka kurekebisha. Kuna mahali ndugu yetu alisema kitu fulani na correct. It's not si mbaya. Mtu asikubali kurekebisha, huyo ni hypocrite. Mwenye anataka tu sifa, hata kama kitu imeenda vibaya, anataka tu asifiwe. Amehubiri vizuri sana, mpigie makofi. Lakini vitu alikuwa anasema lazima uwe mtu ambaye unatumia imani kwa kila kitu unachokifanya. Tembea katika imani. Tembea katika imani. Wacha kujichanganya changanya tu. Mchungaji akasema siku moja kanisani, nahubiria watu wameniendanga makumbusho. Wako hapa nahubiria. Kwa hiyo kuwa mtu wa imani. Vitu vingine visikutie mashaka. Vitu vingine visikusumbue moyo wako bure. Tumainia tu Mungu wa kweli ambaye anaweza badilisha maisha yako. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tamka tu jambo mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana, nisaidie kutumia imani katika maisha yangu. Mwambie tu Bwana kaongeze kiwango chako cha imani. Bwana akusaidie kuongeza kiwango chako cha imani katika kumtumikia Mungu, katika kumshukuru Mungu. Mwambie tu Bwana kaongeze. If this is your power, if this is your presence, if this is your glory, let it rain. If this is your power, if this is your glory, if this is your presence, let it rain. If this is your power, Your power, if this is your glory, this is your presence, this is your presence, let it rain. This is your